Ukitaka kuwa mzungumzaji mzuri ni lazima upende sana kuwasikiliza mashehe. Sikuwa kwenye ratiba ya kusema, kwa kuwa wapo walimu zetu hapa na sisi hupenda sana kuwasikiliza wao wakisema, ili tujifunze kupitia wao kwa ndimi zao wakati wanasema. Lakini kwa mapenzi ya vijana wenzangu wa mtaani kwangu wametaka niseme lolote. Lakini kabla ya kusema lolote, kwa kuwa nimesimamishwa hapa kama mwanafunzi na mtoto wa mtaani, basi niwakumbushe tu wanafunzi wenzangu, kwa kuwa kusema ni sanaa. Tunapotaka kuanza kusema ni vizuri tukawa tunafanya recognition, tunatambua mashehe zetu, walimu zetu na watu mbalimbali wenye hadhi na heshima mbalimbali waliotukimbilia katika jambo kama hili. Na ndio sanaa ya mazungumzo inataka hivyo. Popote ukitaka kusema, basi jambo la kwanza lazima ufanye recognition. Tunatambua uwepo wa mzee wetu, mwalimu wetu ambaye yeye anatulea, na nalikariri hili kwa mara nyingine kwamba yeye ni mpenzi wa vijana na anatupenda kwa mapenzi ya dhati kutoka katika moyo wake. Sheikh Ali Muhyiddin wa Mkorogoni, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu mzee wetu. Mara kadhaa nikikutana naye huwa ananitanguliza mimi kwa ajili ya kusema. Tafsiri yangu ni kwamba haya ni mapenzi makubwa sana. Lakini pia tunasoma kupitia wao kwamba mashehe sio lazima wawe wao tu, kwa sababu nao wametumika wakati wa ujana wao. Na yeye ana slogan yake kwamba wakiwepo vijana basi waseme vijana. Tunatambua uwepo wake katika hadhara hii. Lakini pia tunatambua uwepo wa kaka yangu kipenzi Sheikh Hamisi Abbasi wa Mtupa, Sheikh wa mkoa wa Pwani. Ni kaka yangu kipenzi na najua ana mapenzi makubwa na mimi, nishakutana naye sehemu nyingi tukifanya kazi hii ya da'wa, na kwa miongozo yake akinirekebisha mara kadhaa katika baadhi ya mambo. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini pia tunatambua uwepo wa kaka yangu kipenzi Sheikh Abbas Ibn Sheikh Ramadhani Abbas. Slogan ya hadhara hii, kushikamana na mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni dawa ya changamoto zote katika maisha. Bango linasema hivi, Al-Anfal 33. Mwenyezi Mungu anasema wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaadhibu watu, ni mwenye kuwapelekea mabalaa watu, ni mwenye kuwafanya watu wakawa na maisha magumu. Wakati vijana wenzangu tunapambana katika kutafuta maisha, kutafuta mafanikio ili tufanikiwe katika maisha yetu ya duniani na akhera, lazima kati yetu awepo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwandishi mmoja wa vitabu anaitwa Robin Sharma ameandika vitabu vingi sana, The Monk Who Sold His Ferrari, The Leader Who Had No Title. Ameandika kitabu kinaitwa Who Will Cry When You Die. Ameandika kitabu kinaitwa The 5 AM Club. Lakini nakusudia kueleza hiki kitabu cha The 5 AM Club. Robin Sharma anaeleza mafanikio ya mwanadamu yanapatikana kwa kuamka mapema alfajiri. Peace of mind, rahatul bali, amani ya moyo, amani ya akili inapatikana kwa mtu kuamka mapema alfajiri. Miongoni mwa reference, ushahidi aliyoutoa Robin Sharma kwenye kitabu chake, amerejea maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, albarakatu fil bukuri, baraka Zinapatikana kwa alfajiri na mapema. Na Mtume aliwahi kusikika akiomba dua, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, yani ili ufanikiwe kwenye maisha yako lazima uige tabia ya Bwana Mtume Muhammad. Na Robin Sharma akaeleza kwamba mmoja ya mafanikio ya Mtume, Mtume alikuwa anaamka mapema. Ili tufanikiwe katika maisha ni lazima Mtume Muhammad awepo kati yetu. Wewe kijana wa Kiislamu unaamka saa ngapi? Kazi unafanya saa ngapi? Unajishughulisha na nini? Wale ambao wasiokuwa Waislamu wamemsoma Mtume wakamjua na wakajua mmoja ya sababu iliyopelekea kufanikiwa Mtume ilikuwa ni kuamka alfajiri na mapema. Wewe unaamka saa 6 mchana, kuna mahotspot pale mezani, baada ya hapo unagombea remote na dada zako chumbani. Tukimwacha Bwana Mtume Muhammad tutafeli katika maisha. Mtu mmoja anaitwa Michael Hart aliwahi kuandika kitabu kinasema The 100 Most Influential Person in History, watu 100 bora waliowahi kuwa na ushawishi duniani. Akasema the number one was Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, namba moja ni Bwana Mtume Muhammad. Na sababu iliyompelekea amtaje Mtume akasema ni tabia zake Mtume alizokuja nazo katika ulimwengu ziliweza kuwashawishi watu, ziliweza kuwafanya watu wakawa na maisha mazuri katika ulimwengu. Wakati ambao Mtume anakuja, jamii ilikuwa katika upotevu wa hali ya juu. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, tena wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Pigia mstari ya kwanza hadi wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Mtume alipokuja alimkuta jamii ilikuwa imepotea, lakini kwa ujio wa Mtume ikawa ni sababu ya watu kupata maendeleo. Jazakallahu khair. Kwa tabia za Mtume ikawa ni sababu Waislamu kupata maendeleo, mwanamke akakombolewa, vijana wakaweza kupata dira katika maisha. Rejeeni katika historia, Mtume anatoka Maka anahamia katika mji wa Madina, aliwakuta Mayahudi ndio wana uchumi. Kuna makabila matatu, Banu Quraidha, Banu Qainuqa na Banu Nadhir. Makabila ya Kiyahudi yana uchumi, lakini Mtume alipoingia Madina, kwa dira yake, vision yake aliyokuwa nayo, ikawa ni sababu wakapatikana wakina Abdurrahman bin Auf, mmoja wa matajiri wakubwa kuwahi kutokea katika ulimwengu. Ni kwa sababu ya tabia zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nimalize nikae chini ili tufanikiwe, tupambaneni katika maisha yetu, lakini kwenye mapambano tuhakikishe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakuwa kati yetu. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, pambaneni, Mwenyezi Mungu ataona, mtume pia yupo kati yenu wataona, na waumini pia wataona. Mtu mmoja aliyekusema a good dancer must know when to leave the stage. Ukiwa mnenguaji mzuri lazima ujue muda sahihi wa kuliacha jukwaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.